Hifadhi ya Ngorongoro ambayo ipo kaskazini mwa Tanzania ikijulikana kote duniani na ikipewa jina la Eden ya Afrika na ajabu la nane la asili la dunia na ikitangazwa pia kama moja ya maajabu saba ya asili ya Afrika, ambapo ndani yake kuna kingo za volkeno, makundi makubwa ya wanyama mbalimbali na uwepo wa wenyeji wanaoishi jirani na eneo hilo, wengi wao wakiwa ni jamii ya Wamasai. Aliyewahi kuwa mbunge wa Iringa, waziri kivuli na mwanakamati wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa miaka 7, Peter Msigwa alipaza sauti juu ya uharibifu unaofanyika katika hifadhi hiyo na kwenda mbali zaidi kwa kuilaumu serikali kushindwa kuchukua hatua stahiki kwa kutumia njia salama za kuwaondoa wafugaji na wakazi wa maeneo hayo ili kukabili uharibifu unaoendelea kwenye sekta ya utalii hapa nchini.
Tutatue tatizo lililopo Ngorongoro ambalo mifugo imeongezeka. Kwangu mimi nina uhakika kabisa na nimetembea maeneo yote, mifugo imekuwa mingi sana, kuna ng'ombe wengi sana na watu nadhani wanafika karibu laki. Nadhani serikali ya CCM imeleta uzembe sana kuhusu kuiokoa Ngorongoro, na tuna wajibu wa kuitask serikali ya CCM inajaribu kuharibu rasilimali tulizonazo. Ni lazima utafutwe ufumbuzi wa kudumu kuhusu Ngorongoro.
Hata hivyo, serikali ilikuwa macho na jambo hili, ambapo katika kikao cha sita mkutano wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikapokea mapendekezo na ushauri juu ya hatua za kuchukua ili kulinusuru eneo la Ngorongoro na uwezekano wa kutoweka kutokana na ongezeko la idadi ya watu, mifugo na ujenzi holela wa makazi ya kudumu. Ndipo utoaji wa elimu kwa watu wanaoishi maeneo hayo ukaanza, ikiwa ni juhudi za kulinusuru eneo hilo kubaki salama.
Kwa jana tulipata nafasi ya kukutana na viongozi wa viongozi wa kimila. Sasa kuna viongozi wa kimila wanaitwa Laigwanani, lakini jana nilikuwa nakutana na Laigwanaki. Hao ni viongozi wakuu wa kimila wa nchi nzima, walikutana, walikuja kwa uwakilishi kwa sababu wengine wako mikoani, mikoa ya mbali. Tumetumia muda mrefu kuwaeleza, lakini jana tukawapa faraja kwamba baada ya elimu ya kule Ngorongoro, serikali ilishajiandaa kuwahamasisha wanaotaka kuondoka wenyewe kwa hiari yao, huku tukiendelea na mjadala ambao wanaona kabisa kwamba kuishi kwao kule kunachangia zaidi kuharibika kwa mazingira. Mpaka jana tulishapata watu 436 kutoka kaya 86. Serikali ilitenga eneo kubwa tu. Jana nilitamka kwamba lile eneo lina ukubwa wa kilomita za mraba, sio kilomita za mraba, ni ekari 400,000. Tuna hilo eneo liko katikati ya Handeni, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Kiteto na wilaya ya Simanjiro, na huku Korogwe kidogo hapa katikati. Sasa hivi inakadiriwa kuwa mifugo 813,000. Tatu, ujenzi wa nyumba umeongezeka mno, na sio kuongezeka tu, tena holela, sio holela tu, na nyumba za kudumu. Haya yote haya yanapelekea hali ya hatari ya kutoweka kwa maeneo yale ambayo taifa limepata heshima na dunia inaitambua eneo la Ngorongoro ambalo pia limeambatana na Serengeti.
Serikali inasema kama hali ya sasa itabaki kama ilivyo, ipo hatari ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo inatambulika na kupewa heshima kubwa duniani kuporomoka na kutoweka na kisha utalii kutokuwepo kabisa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo idadi ya watu inayofikia 110,000, mifugo 813,000 na ujenzi holela wa nyumba za makazi ya kudumu. Daima News Updates.